Uwe Kivumbi Tifu.
Sema ulichonitia na kusikiliza.
Sabina mpenzi wangu, unajua tangu siku ile tulivyozozana pale, maisha yangu yamekuwa yani vululu vululu, yani nashindwa kuelewa. Na isitoshe wewe ni kama ndimu katika mboga, yani maisha yangu yamekosa raza kabisa kwa sababu yako. Na najua unafanya yote haya kwa sababu unajua mimi nakupenda sana.
Hicho ndo ulichonitia?
Rebeka, mimi nimekuja. Ujio wangu hapa mimi nimefuata hela yangu. Sababu kama siku zimepita na hela hujachukua leo. Kila ninapokukumbusha mwenzangu unarukia hapa unarukia hapa. Kwa hiyo leo mimi nimekuja nataka hela yangu.
Chandimu, hela yako si nimekwambia nitakupa. Unavyokuja kama hivyo unaongea kwa nguvu, mume wangu yuko ndani. Akisikia unadhani itakuwaje? Si utanisababisha matatizo.
Sasa mume wako wewe na hela yangu inahusiana na nini?
Chandimu, kwani deni linafungwa? Deni linafungwa. Deni lako mimi nitakupa. Sijakataa kama sikupi, deni lako nitakupa. Lakini unavyokuja huku, unanifuata unatamka tamka maneno, unaongea kwa nguvu kama hivyo. Mume wangu akisikia nadhani inakuwaje? Si utasababisha matatizo mimi.
Utanipa lini? Rebeka, wewe mgumu wa kulipa deni. Yaani hela hii tumekopeshana kwa wema tu, lakini naona sasa kwenye kulipa tunataka kulipa kwa mangumi. Rebeka, mimi sitaki ukorofi na wewe. Sitaki ngogoro kabisa na wewe. Ukiangalia sisi marafiki, eh? Urafiki wetu uvunjike sababu ya hela. Mimi ninachotaka Rebeka unipe hela yangu. Hayo yantwayo mimi siyajui. Ajue kama unadaiwa, asijue mimi hayanihusu. Mimi ninachotaka nilichojia hapa hela yangu. Na leo mimi hapa siondoki.
Hapana.
Naomba sema ulichonitia, kama huna niondoke.
Sawa, mimi nimekuja hapo kwa jambo moja tu, Sabina. Leo baba hayupo nyumbani. Kwa hiyo nimekubali kufanya unachohitaji.
Hayo ndo maneno sasa. Ehe, niambie. Kwa hiyo sasa si tunaondoka sasa hivi au?
Sawa, tunaweza kwenda.
Tuondoke bana, tunachelewa.
Lakini
Ah, tuondoke bana. Mpaka baba arudi, twende.
Chandimu, nisipokuja kwako kukuletea hiyo hela yako, basi chukua chochote kile humo ndani. Mimi nimekuruhusu, chukua chochote. Zamana yangu itakuwa vitu vyangu, lakini leo nakuja huku kukuletea deni lako.
Yaani hapa mimi sing'oki bila hela.
Nimekwambia nenda, hela yako nitakuletea. Nisipokupa leo hela yako, basi njoo chukue chochote kile.
Sikiliza Rebeka, mimi ninakwenda. Lakini kama ulivyoahidi leo utakuja kunipa hela yangu.
Ndio.
Usiponiletea Rebeka, Rebeka usiponiletea hela yangu, mimi ninang'oa friji lile, mimi ninaondoka nalo.
Karibu shemeji.
Nimekaribia shemeji. Shemeji, mimi nimekuja. Nimekuja nia na mazumuni kwamba ni kuhusu masuala ya watoto zetu. Sasa kama watoto wanataka kutengeneza mambo yenye neema ya mambo ya Mungu, lakini haya hayategemei kama si mume wako kuwa sawa sawa, kwa sababu bado ana hasira, sijui ana mambo gani, sijui unaona, unafahamu. Lakini kama nilikuwa nimekosea mimi, ilikuwa ya kukosea yameshapita. Mimi ninachokuomba mshauri mumeo, haya mambo ya tuyamalize yaende sawa sawa, mradi watoto wa yaani mambo ya ndoa ikiwezekana ndoa au mambo yaende sawa sawa. Kwani yuko wapi?
Yupo humo ndani, lakini tu shemeji, kwanza tunakushukuru sana kwa kitendo ulichotumia kuja hapa.
Sawa.
Kwa sababu yeye mwenyewe pia ndio kitu ambacho alikuwa analalamika kwamba kwa nini kashinda kuja kuniomba mwenyewe msamaha mpaka mtume mtu.
Ndio.
Lakini kwa sababu umekuja, naona leo mambo yote yatakuwa sawa, yataisha.
Yatakuwa sawa.
Wewe usiwe na shemeji, karibu sana.
Kwa yeye yupo lakini.
Yupo. Ngoja tu nimtumie message hapa.
Itakuwa vizuri zaidi.
Atatoka sasa hivi. Uje kikubwa tu watoto wapate ridhaa yetu sisi wazazi.
Ni kweli, ni kweli, ni kweli.
Sio na wasiwasi.
Sisi tuko pamoja sisi. Haina jinsi kwa sababu haya ni mambo ya kawaida kibinadamu. Kwa hiyo itakuwa vizuri zaidi. Hata mambo siku hizi haya.
Wewe unafuata nini hapa?
Chandimu! Njoo.
He?
Unanichekea? Sicheki na wewe. Jinsi ulivyokuja nyumbani kwangu.
Jinsi maneno ulionitolea, na nimekuambia Chandimu nyamaza usiongee kwa nguvu, lakini bado sikukataa Chandimu kukulipa deni lako, lakini sio kuja nyumbani kwangu kuongea misauti mikubwa mikubwa mpaka mume wangu amesikia eh? Chandimu, mume wangu maneno aliyoniambia ni siri yangu mimi mwenyewe, wewe sio kunifanyia hivyo. Sasa nimekuja kuletea hela yako. Unakuja kuniongelea maneno kibao, nakwambia punguza sauti, utaki eti uchukue vitu vyangu au uchukue friji langu kwa hela ndogo kama hii, kwa hela ndogo kama hii Chandimu, shika hela yako nimekuletea, sina maneno mengi, kuja kuletea hela yako.
Yaani hapa ndio ninapokupendea Rabeka.
Unacheka?
Eh? Lakini mimi nilikwambia Rabeka, hizi hela tunakopeshana kwa heri, kulipana tutalipana kwa mangumi. Sasa unachobwata hapa nini?
Siwezi kuongea taratibu kwa sababu wewe kwangu ukuja kuongea taratibu, ulikuja kishari, na mimi ndo maana nakuja hivyo hivyo kama ulivyonijia. Nimekuletea hela yako.
Mimi nimekuja katika masuala yale yaliyokuwa ya kawaida. Watoto
Sio masala ya watoto. Wewe umenifukuza nyumbani kwako kisa nimekaa na mkeo. Wewe huyu nani?
sawa.
Mkeo huyu? Mbona umekaa na mke wangu mimi wewe?
Bamogela, si ulisema masala yaishe jamani.
Baba Mogela, mimi sitaki uongee habari hizi hapa. Mama Mogela, nyamaza kimya, wala hakuhusu wewe. Nyamaza kimya. Tena utulie hapo. Wewe unajua jinsi alivyodhalilisha mimi nyumbani kwake huyu. Kisa nimekaa na mkewe. Wewe unamjua huyo? Tena akatoa maagizo kwa mdogo wake, kwa mimi nikikanyaga pale nikatwe kichwa. Wewe ufanye nini sasa mimi hapa leo? Sasa iwe mwanzo iwe na mwisho.
Nisikilize wewe.
Ondoka bwana. Anamwagiza mdogo wake mlevi yule.
Sasa mimi ndio maana nimekuja kuja tu ya tengene, nimekosea kumwambia mlevi. Nimekuja kwa
Umalize na nani? Sio ndoa, hii sio familia, ni maadili. Wewe ulazimishe mwanangu mimi aje kuwa katika familia hii hapa. Sitaki, nimekwambia. Bwana ondoka. Utaki eh?
Shemeji, mimi nataka tu kuja tu.
Mimi natoka bwana. Maana huwezi kujua. Mume wako ameshachanganyikiwa wewe.
Hamna.
Umeelewa bwana? Kwa hiyo wewe utajitahidi labda kumtengeneza ndio ache nikimbie.
Hamna.
Shemeji. Yaani hapo kuondoa shari, mimi acha niondoke. Huyo mumeo wewe haeleweki.
Wewe bado upo tu. Nimuone tena anakuja siku nyingine hapa. Nitaanza na wewe alafu baadaye ndio atakuwa yeye.
Kwani Mtwara nilipokuwa naongea Mtwara alikuwepo?
Hajakuwepo, unajitoa ufahamu. Unajitoa ufahamu, si nimekuambia yuko ndani, ongea taratibu, mume wangu yuko ndani. Ha? Kwa kujitoa ufahamu, sasa mimi mwenyewe yako yale ambayo ulionipa muda.
Siri gani niliyokuambia wewe, mambo gani?
Kuhusu Sabina.
Basi tuache kwanza, tukae tunafikiria, sawa?
Ehe, hapo umeongea la maana. Hapa achana na wewe, umemletea basikeli, mimi ninashukuru.
Asije akasema
Sasa tuachie hata hela kula.
bana sitaki. Sema mwenyewe unajua jinsi ya kuona nini hapa, naona kiwiziwizi. Sabina kwa hili eh?
Haya. Sabina, wewe umeletewa basikeli hata kucheka. Eh? Hata kucheka utake. Na ninavyoendesha kwa fujo, basikeli uangalie. Sio nawapa watu basikeli, umesikia? Usiwape watu, ukiwapa watu wengi tu wataharibu. Umesikia? Karibu shoga yangu.
Vipi za hapa?
Salama za nyumbani huko.
Salama.
Mnasemaje huko?
Si wazima ndugu yangu.
Karibu.
Nakiona kibaskeli ndugu yangu, ndio nimemwona nacho yule mzee anakileta.
Basikeli yeye amemletea Sabina. Nzuri kweli, tena ndogo saizi yake.
Mzee yule ana roho nzuri.
Roho nzuri wapi wewe? Hivi ingekuwa roho nzuri mbona watoto wengine hajawapa? Amekuja kuniletea Sabina. Sasa sikiliza. Huyu Sabina babake mzazi ndio Mzee Toboa.
Sabina ndo mtoto wake yule mzee.
Ndio babake mzazi, lakini siri hii Rabeka, wewe ndio mtu wa kwanza ninakwambia. Tunayejua mimi na Mzee Toboa. Hakuna mwingine anayejua. Hata jamaa yangu mmoja sijamwambia. Kwa maana hiyo Rabeka, hii siri uilinde, maana hii siri kubwa. Mtu wangu si unajua alivyo kwa mkorofi. Hivi akijua kama huyu sio mtoto wake, sasa atanikata mapanga mimi mchana.
Umenipa siri kubwa ndugu yangu.
Na najua kabisa nikisikia kwa mtu yoyote, najua wewe ndio umemwambia.
Tena umenipa siri kubwa, inatakiwa yani mambo hayo ulionigea ndugu yangu na kuwekea kifuani. Hutoyasikia kwa mtu yoyote mambo makubwa kama haya.
Sababu hakuna mwingine anayejua.
Je, nimwambie mme wako kwamba Sabina sio mwanae? Kwa hiyo na mimi nimwambie mme wako?
Sasa hela ina maana gani? Hii hela ina maana gani? Mbona mimi nataka kukumbuka sababu ya hela?
Yaani wewe shemeji una roho mbaya wewe. Mimi nakwambia kabisa wewe. Yaani kukuta wewe unafahamu bwana kwa yaani hata basi afadhali ungenifuata nyuma. Balaa ile nilikuta kule.
Hebu sikiza shemeji kwanza. Mbona unatoka tu ulikotoka kurupukurupu nini? Yaani hata sielewi nini.
Nakwambia nimekoswa mimi leo kufa. Kifo kabisa. Uwezo kuamini. Mimi ndo nakujulisha hivyo, sio unashangaa unaangalia.
Yaani hata sielewi nini shida.
Tatizo basi tola. Toboa akaingia ndani mbele ya mkewe. Mpaka yani kuliona kule mwanamke mama anasema anajua mimi nishakufa kweli. Nimefunga naingia kuna kwenye geti na kitendo cha nafunga geti risasi linapiga kwenye mlango.
Dadangu, mapenzi yanauma sana. Kwa jinsi nilivyompenda Zawadi, sikutegemea kama angenilipa hivi. Na jinsi mtu ambaye sina bahati katika huu ulimwengu. Sasa sijui nifanyaje dadangu.
Pole mdogo wangu, unajua unaumia sana mdogo wangu, ndio maana mara nyingi sana nakuleta maeneo ya bichi huku ili uje upoteze mawazo.
Nalifahamu hilo kama unanijali dadangu, ila nashindwa kumsahau kwa kumbukumbu ambayo naumia sana.
Sasa sikiliza ndugu yangu, nikwambie kitu. Lakini usije kumwambia baba wala mama. Mimi nataka nikusaidie kitu.
Kitu gani hicho pako nasema nisimwambie mama wala baba? Ni jambo gani? Lina uzito gani hilo jambo?
Sasa mdogo wangu, wewe kila siku unalalamika kuhusu Zawadi, kuhusu mahusiano ya mapenzi. Bora nikusaidie mimi hapa. Bora mimi na wewe tu na mahusiano.
Mahusiano, yani mahusiano ya kivipi vipi? Mimi na wewe ni kaka na dada. Yaani hapo inajulikana mimi na wewe tupo katika mahusiano ya kifamilia, kaka na dada. Unataka mahusiano ya kivipi dadangu?
Mahusiano ya mapenzi.
Mahusiano ya kimapenzi?
Ndiyo.
Hivi uko sawa kweli wewe? Unakisikia unachokizungumza kweli? Nilidhani labda unaleta ukubiti, unaniambia bwana mdogo wangu bwana hivi na hivi, unanitoa kimawazo, umeona? Yaani Nesi, wewe ndio ulikuwa faraja yangu ya kuniliwaza na kunishauri nifanye jambo gani. Unakuja kuniambia jambo la kipuzi kweli?
Mzee Tobo
Tobo yeye yule alikuwa roho mbaya. Tofauti mlivyo.
Unajua mimi sikutegemea kama tatizo litakuwa kubwa kiasi hicho.
Wengine roho mbaya shemeji, mimi nakwambia, uwezo kuamini. Watu wengine roho ngumu kweli kweli. Lakini Mungu amenusulisha.
Wala kwa amekusudia mabaya
Yeye ashakuwa ndugu yangu, mtu wa kawaida yule.
Pole sana. Yaani sikutegemea kama ni hivyo. Pole sana shemeji.
Mimi nakushukuru shemeji yangu. Hapo umenionea huruma eh?
Unajua mimi nilichukulia jambo la jepesi, sikuchukulia kama ni jambo gumu au jambo lenye shida kubwa kama hiyo.
Watu wengine wana ngumu. Mimi nakwambia shemeji, hii matatizo hii.
Pole sana.
Basi ndio hivyo walikuta shemeji yangu.
Pole sana.
Haya bwana, mimi Sawa shemeji.
Sikutegemea kama ni hivyo yani.
Kwa hiyo unapiga maji sasa hivi.
Ndio.
Maana ndio mwili haya bwana.
Unajua anajenga mwili mzee.
Sawa sawa.
Yaani jambo la faida mimi kwangu la kipuuzi.
Yaani wewe kweli akili hata hauna. Mimi siku zote nilikuwa nadhania mtu alowahi kutangulia kuliona jua atakuwa na akili. Ila wewe kabisa bure kabisa. Leo ndo naamini ule msemo wa wahenga wanaosema yani wakubwa wakosei ila magereza wamejaa watu wazima wa hovyo kama wewe.
Sawa. Wewe si unanikataa? Sawa. Kuna siku utachukua maamuzi magumu sana yatakugharimu kwenye maisha yako.
Sawa, unanikataa. Kuna siku nitakuwa yaani huo upuzi wako na ujinga wako yani tu itakuja kunigharimu mimi. Habadani asiani hicho kitu hakitokuja kuwezekana.
Kwa hiyo mimi msaada wangu haukufai.
Wewe una msaada au uniongezea tu matatizo mimi? Yaani eti kabisa wewe unanitishia mimi maisha sasa.
Sawa, hamna shida.
Bwana, naona kama umeshindwa sasa, naomba tuondoke. Kama jambo lako la kipuuzi na pombe zako zimekuleta umeshalewa saa hizi, tunaweza kuvurugana vurugana, tuondoke.
Sawa, tunaondoka lakini lazima tuwe na mahusiano mimi na wewe.
Bichwa tu.
Lazima ndo nakwambia.
Na na siku nyingine huku mwanzo na mwisho.
Letea hapo ujinga ujinga wako hapa. Kila siku tutakuwa tunakuja huku bichi mimi na wewe.
Jasho utakuja na beberu.
Huku dada kapenda kaka yake, basi wivu kugombana na ifi zake mama. Na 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 na. Ah.
Kaa hapo nikufunde mwana Isaya, sio kuwa na haya mfanya vibaya.
Shemeji uwe na adabu, mimi mke wa kaka yako najua. Unachonivuta vuta ukiniangusha, eh? Unanikwekesa kwekesa kama mimi mtoto.
Wewe hujafundwa, nimekuleta hapa kwenye mti ufundwe kwa sababu inaonekana hujachezwa mkole.
Nimekufanya nini?
Jana ulikuwa unaongea nini?
Jana?
Mimi mliokuwa mnaongea yote nimeyasikia.
Kwani wewe umesikia nini? Umesikia nini? Na ulevi wako umesikia nini?
Ah, mimi mlevi. Mimi nilikuwa sijalewa. Kwa hiyo ina maana kumbe Sabina yule sio damu yetu, si ndio? Kwa hiyo ina maana kaka Sabina sio mwanawe.
Hakuna shemeji, Sabina nini mtoto wenu? Kwani wewe umeona alivyofanana na nini kaka yako? Sasa amefanana urefu, amefanana.
Amefanana na kakako. Kwa hiyo sisi mtoto tunamhudumia, tunampeleka hospitali, tunamhangaikia, alafu baadaye unakuja kumpa mtu mwingine.
Hujasikia tu vizuri wewe, hujasikia vizuri.
Wewe sidanganyiki. Sidanganyiki ko. Yule mtoto akikaa vizuri, mimi namtia rungu.
Ah. Shemeji usifanye hivyo. Shemeji yule ni mtoto wenu, ni damu yenu. Wewe sema ukusikia vizuri tu. Sema wewe pombe hizi zinakuzuru. Ndio maana mimi ninakwambia shemeji, pombe hii uache, lakini utaki kunang'ania tu pombe. Unapolewa akili yako inakuwa sio nzuri shemeji.
Oh, wanawake wabaya nyinyi, japokuwa sio wote. Nyinyi wabaya kweli kweli nyinyi wanawake. Sasa kwa taarifa yako, mimi nakuja kumwambia kaka.
Ah, usimwambie.
Usinipelembe, usinifanye mimi mtu mjinga. Mimi sio mtu mjinga. Tena mimi ni mtu makini kweli kweli. Kwa taarifa yako, japokuwa nakula pombe, lakini najitambua.
So, wewe ulisikia huyu mtoto wa nani? Mtoto wa nani kama sio mtoto wenu? Mtoto wa nani? Eh?
Kwanza mimi ushanikera, toka.
Unajua shemeji, mtu kama umekumbila kumbila nini pombe, basi asubuhi inatakiwa mtu upate supu. Yaani ya kuchachua chachua mdomo. Sasa wewe shemeji, leo unataka supu gani? Maana kwanza leo hujachangamka. Yaani hapo ukipata supu nini kama supu ya samaki au supu ya ng'ombe ya nini mapupu, mwili unachangamka. Au leo shemeji yangu unataka ule nini? Maana leo nina hela, nina ofa. Shemeji, unajua mimi sijakuzoea unyonge huo. Nimezoea unachangamka, nimezoea unaongea, unapayuka shemeji yangu, unaongea mpaka mtaa wa tatu uko nakusikia. Unaumwa? Au hujapata mambo yetu? Sikiliza shemeji, tena leo mimi ninakupa ofa. Leo sitaki unywe, sijui niipo unywe mgongo, unywe nini, malapulapu hata sitaki. Mataputapu hakuna. Leo nakupeleka kwenye viti virefu, maana leo nina hela.
Mimi sio mtoto mdogo wa chekechea. Naelekea utu uzima sasa. Mara nyingi maharage unapatia katika sufuria, ukayaweka na maji, yale mazima ubaki chini, yale mabovu yanakuja juu.
Ndio, afu yakija juu wewe unayakwangua yao unayatupa.
Inaniuma sana kuona kaka yangu analea damu sio yake. Na sio kusema kwamba nashindwa kumwambia kaka. Na nafasi kubwa ya kumwambia. Ila hata kama nikimwambia atachukulia mimi ni mlevi tu. Kweli nimeamini msemo usemao mlevi hana maana. Lakini ni kweli kitu ambacho nimekiona, nimekisikia, pia kina ukweli ndani yake.
Ndio maana shemeji nikakwambiaje, yule mimi amekuja tu kunikandia hapa. Yaani kunitia ubaya, lakini hakuna ukweli wowote. Yule mtoto ni wa kwenu. Na yule mtoto ni halali wa kaka yako. Yaani yule amekuja hapa kunichafua mimi tu. Umesikia shemeji? Wewe haya puuze tu. Yaani muone kama pungu tu yule. Yule pungu. So umemwona hata ongea yake. Mtu anaongea hata mezi mata. Eh? Achana naye shemeji. Wala sikuumize kichwa. Na mimi ninakwambiaje, ndio maana nikakuuliza shemeji, nilivyokuona hivyo swali yako. Unataka ule nini? Kama unataka ule manda au unataka ule pilau, mimi ninakupikia leo. Yaani leo ofa. Umesikia shemeji?
Leo sio siku mzuri kwa upande wangu. Na siku zote binadamu kuna malaika wa heri na malaika wa sheri. Unapohisi kwamba siku sio mzuri kwa upande wako, ni bora tu uende ndani ukalale.
Shemeji. Hapa leo nimeyavaa levi huyu mimi. Atakapokunywa tena pombe ntume nimekufa. Yaani siri amejua huyu. Hakuna la maana ntume.
Ma huku kaka na dada nusura kuoana, kiuliza sababu weti hawajajuana, wekisa zamani wazazi walichitiana. We mume alienda kazini, nyumbani kacha mkewe, we kumbe mkewe na mpenzi mwenginewe. Ile kurudi kazini mimba amepewa, naye bila ya kujua akaipokea, akamlea na mwana hadi amekuwa.
Kivumbi
Na mengi ya kuona kuna mengi ya kujifunza mundani.
kwenye kivumbi
Huenda ni wivu mapenzi ulitaka kuzua vita bwana, kwenda kazini kurudia na mkuta bwana, kuuliza maswali majibu alikosa bwana, mwanzo wa shari vita kutaka kuwana.
Kivumbi
Na mengi ya kuona kuna mengi ya kujifunza mundani.
kwenye kivumbi
Huku dada kapenda kaka yake, basi wivu agombane na ifi zake. Huku dada kapenda kaka yake, basi wivu kugombana na ifi zake.